Kwa majina anaitwa Sylvester Kasson Kibirigi. Changamoto ya daraja hili zamani kwa kweli tulikuwa tunasumbuka sana. Mimi mwenyewe hapa niko shambani, lakini nyumbani maji moto, ila asilimia kubwa nalimia hapa. Shamba langu liko hapo, nalima bustani. Kipindi cha nyuma kama mwaka juzi, hii barabara ilikuwa haipitiki. Wakati tunapita hapo kwenye barabara ya chuma hapa, ukidumbukia barabarani kutoka hapo mpaka nani hapo Mabambasi ilikuwa ni shida. Mvua ilikuwa inanyesha hapo, wakati wa kwenda pikipiki inazama mpaka tairi ya nyuma yote inazama. Kwa hiyo shukrani yangu kwa Mama Samia, natoa shukrani zangu za dhati kwa Mama Samia, wamejenga daraja alafu wamepiga kifusi kuanzia hapa darajani kwenda Mabambasi mpaka Usevya. Ombi langu la msingi bado hii ya kwenda Chamarendi mpaka Senta Kichaa, hii ya kwenda Senta Kichaa Masika, mvua ikinyesha ni shida, utelezi ni balaa. Kwa hiyo kabla ya yote niombe uongozi ambao uko juu unaohusiana na ujenzi wa barabara, angalau hii barabara na yenyewe ipigwe kifusi kuanzia hapa darajani kwenda Ukingwa mpaka Senta Kichaa. Mbali na yote, hata hii wasisahau hii barabara kutoka hapa darajani mpaka Maji Moto ni chafu, ni chafu mno. Kama hujaipita wewe ungeipita, hata wewe mwenyewe ungeiona ni chafu sana. Kwa hiyo ungeonyesha kutoka hapa darajani mpaka Maji Moto, kupita hapa kwenye godown za Pinda unakunja mpaka Maji Moto. Kwa hiyo ombi langu la dhati, hii barabara sisahau na hiyo maimazie kutoka hapa mpaka Usevya iko vizuri. Na ningeomba wewe mwenyewe unapotoka hapa sasa unaenda Panda, pitia hiyo barabara iko safi, unaenda kuvuka daraja la chuma mpaka Usevya, Usevya unakata lami mpaka Kibaoni.
Kwa jina naitwa Sambu Daudi. Kabla ya daraja hili halijajengwa lilikuwa ni baya sana, tulikuwa tunasumbuka boda boda. Sasa limejengwa fresh.
Kwa majina naitwa Lucia Charles. Shukuru sana diwani wetu kwa kutupambania hili daraja mpaka amelifikisha hapa. Yaani tunayo furaha kubwa sana. Tunamshukuru sana na rais wetu Samia. Tunayo shukrani sana, tunaomba aendelee kututetea. Tulikuwa tunahangaika sana. Sasa hivi barabara zimeshatuwezesha diwani wetu, tuna shukrani sana. Tunawapongeza sana waliokuwa wanajifungua kiovyo ovyo tu, lakini aliposimama diwani wetu tukaona mambo yanaenda vizuri.
Kwa majina mimi naitwa Zengo Fareji Dai, mwenyekiti wa kitongoji cha Mwamapuli B. Awali ya yote, mtangazaji, mimi napenda sana kuishukuru serikali yetu kwa kutujengea daraja hili. Lakini ukiangalia historia ya hapo nyuma, historia ya nyuma ilikuwa shida. Ukiangalia huu mto Msadya ulikuwa mto wa ajabu sana, wa kuwa unapeleka peleka watu pamoja na ng'ombe, hususa kwenye kilimo chetu cha mbugani huko. Mbugani huko watu walikuwa wanaingia wanadhani kwamba mto ni mdogo, lakini baadaye mtu anajikuta anapelekwa na maji. Lakini kulingana na serikali yetu jinsi ilivyo na usikivu, tukapiga kelele kwa waheshimiwa madiwani, waheshimiwa madiwani wetu wakaweza kutusaidia kilio chetu na kukifikisha kule juu. Nafikiri kule juu Mheshimiwa Rais ambaye Mama Samia tunamshukuru sana aliposikia kile kilio chetu cha watu wa chini, na mpaka saa hizi daraja limeshajengwa. Awali ya hapo nyuma daraja lilijengwa, lakini daraja hilo likaonekana kwamba daraja ni dogo, likabomolewa na mto na likaenda kabisa, tukawa tumekosa sehemu ya kuweza kujihami. Alipotuletea hili daraja la chuma, tukawa tumepata kaunafuu kidogo ka kuweza kutusaidia. Na baada ya kupata haka kaunafuu ka kutusaidia, hatimaye kelele hizo hazikukomea hapo. Tunamshukuru sana mheshimiwa wetu kwa kuweza kuunga mkono halafu na kutujengea daraja la imara, na hivi sasa tuna uhakika wa 100% ili daraja aliloweza kutuunga mkono kutujengea. Tunamshukuru sana, tuna uhakika wa 100% ili daraja litakizi, na tunaomba Mama Samia aendelee kutuunga mkono Na kilio chetu aweze kuwa anakisikia. Tunapofika sehemu tunalia, tunapiga kelele zetu na madiwani wetu pamoja na mheshimiwa mbunge wetu.
Kwa majina naitwa Charles Maoni Kamakazi, ni mkazi wa kata ya Chamalendi. Kwanza kabisa wafanyabiashara wa Chamalendi miaka ya nyuma kabisa kulikuwa na vidaraja vya miti. Watu walikuwa wanapitisha mizigo yao kwenye vidaraja vya miti, lakini kwa utekelezaji wa rais wetu tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Huyu mama kwa kweli anafanya vitu vikubwa, hata watu wanaona.
Naitwa Yohana Elias Magembe. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea daraja kubwa kama hili la bilioni 4.6.9. Kabla ya daraja hili, ndugu mtangazaji, kwa kweli tulikuwa na adha kubwa sana. Wananchi wetu wa kutoka ng'ambo ya kata ya Chamalendi, mahemezi yao au mahitaji yao makubwa ilikuwa ni maji moto, kwa maana ya ng'ambo ya Chamalendi. Sasa walikuwa wanapata shida kubwa sana, hususan siku za minada. Mnada mkubwa ni maji moto. Wakati wanapeleka ng'ombe zao, mifugo zao kwenda kuuza mnadani maji moto, mifugo mingine ilienda na maji, lakini pia wananchi wao wenyewe baadhi walienda na maji. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini baada ya hapo sasa tukapata daraja hili dogo ambalo ni daraja la watembea kwa miguu na baskeli pia na pikipiki. Daraja hili wamepita watu, lakini sasa ikawa ni adha kubwa wanapotaka kupitia tu mizigo, kwa sababu lenyewe ilikuwa sio la mizigo. Sasa hivi wananchi wameshukuru sana, wanapitisha mizigo yao kupeleka kwenye sehemu ya viwanda. Sehemu ya viwanda vingi ni maji moto. Kwa hiyo wanatoa mashamba yao, wanatoa mazao yao kutoka kwenye mashamba, wanapeleka maji moto kwenye viwanda. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni wananchi wamefurahi kwa sababu wanaenda kuhemea maji moto kwa starehe kabisa, kwa magari makubwa wanavyohitaji. Lakini pia tulikuwa na mnada mkubwa kabisa sehemu ya Chamalendi. Ilikuwa ni changamoto, lakini sasa hivi magari yanapita na mizigo. Kwa hiyo wananchi wa Chamalendi wanafurahi sana. Hili daraja kwa kweli imekuwa mkombozi mkubwa kwa kata ya Chamalendi, lakini pia na Mwamapuli, lakini pia kwa halmashauri yetu nzima ya Mpimbwe.
Jina naitwa Edward Nyorobi. Tunatoa shukurani nyingi kubwa kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyojitoa kututengenezea hili daraja. Zamani kabla ya hili daraja watu wamepata adha kubwa sana katika kuvuka huu mto, na ukizingatia sehemu ya ng'ambo kule ndio kilimo kinakotengenezwa wanapotoa mazao yao hawa wakulima. Kwa hiyo wamekuwa na adha kweli, walikuwa wanavuka hapa kwa kubebana mabegani, lakini kuna daraja ambazo zilitengenezwa nyuma hazikudumu na zilititia. Kwa hiyo kukawa hakuna kabisa huduma ya aina yoyote. Kwa hiyo anachukua hatua hii kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya Mpimbwe na hususa kata ya Mwamapuli kutoa shukurani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais.
Lakini kiuchumi daraja hili limewezesha kuinua wananchi wa kata ya Mwamapuli, kata ya Chamalendi, lakini pia na kata jirani ya Kibaoni na kata ya Majimoto. Nasema hivyo kwa sababu shughuli kuu ya kata hizi maeneo haya ni kilimo na ufugaji. Kiasi kikubwa cha mpunga ambao tunalisha nchi yetu unatoka maeneo haya ya Mwamapuli, Lunguya na Chamalendi. Kuna mashamba makubwa ya mpunga, lakini pia mashamba makubwa kwa ajili ya kilimo cha mahindi. Kwa hiyo ilikuwa ni adha kubwa usafirishaji wa mahindi kutoka kwenye uzalishaji kupeleka kwenye maeneo ya biashara, business centers ambazo ziko eneo hili la kibiashara ambao ni Majimoto. Lakini tunamshukuru Rais kwa daraja hili, changamoto hiyo tena haipo. Wananchi wanafurahi na wanaimani na serikali yao. Kama kwa kijijini huku kuweza kufanya mradi mkubwa namna hii, hata wao wanashangaa.
Walizoea kuyaona madaraja makubwa namna hii yanajengwa sehemu kama Dar es Salaam, Ubungo, flyover na nini, lakini sasa wanaona kweli serikali iko pamoja na wananchi. Lakini pia nishukuru tu kwamba Rais sasa ameiwezesha taasisi yetu hususani wilaya ya Mlele TARURA. Tunashukuru bajeti imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Tulikuwa tunashughulika hizi shughuli za barabara kwa almost ilikuwa bilioni 1, lakini sasa bajeti imekwenda mpaka bilioni 4. Kwa hiyo ni uwezeshaji mkubwa. Tunaendelea na matengenezo ya barabara kwa sehemu mbalimbali ndani ya wilaya ya halmashauri ya Mpimbwe na halmashauri ya Mlele. Kwa hiyo tunaomba tu Rais aendelee na moyo huo na tunamtakia heri na baraka.